Kwa sababu ulikuwa umekomea kwenye margin,
Ndio.
ukasema kwamba lot size ndio ina determine kwamba wewe utanunua soko ama wewe utanunua. Sasa mimi nilikuwa siko, kuna kaswali hapo hivi kalijitokeza nilivyokuwa natumia demo yangu ile siku ya Ijumaa, ilikuwa ni Ijumaa, nilikuwa na faida, nilikuwa tu nimebuy kawaida tu bila kuweka sell limit au buying limit, si ndio? Au stop loss au
Au take profit.
Nyingine take profit, nilikuwa sijaziweka zile.
Ndio.
Ilivyofika Ijumaa kwa ule soko lilivyoisha, lilivyofungwa soko, nilikuwa nina faida. Unaona? Sasa soko lilikuwa limefungwa, niki cancel ile faida inakataa mpaka nasema kwa mpaka soko kufanya.
Yes, inakwambia soko limefungwa.
Ehe. Sasa lilivyofunguliwa sijui nisauje kuhudhuria mapema nikakuta nina loss. Sasa hapo nenyewe hapo imekaaje sasa?
Ah, ndio hivyo hivyo, hata kama ingekuwa live account ndio hicho kingetokea kwamba na bahati mbaya unapo ikifika Ijumaa ukaiacha trade yako inaendelea, kama labda wewe sio ambaye ni trader, position trader, tutawasoma aina ya trader kwamba position trader ni mtu anaingia trade akiacha iendelee hata wiki ama miezi, ni wa muda mrefu. Sasa wewe intraday ni mtu ambaye anaingia na kutoka siku hiyo hiyo. Ukiacha trade yako Ijumaa bila kuifunga, Jumatatu unatakiwa uwe kwenye maombi kwamba soko liwe upande wako, kwa sababu inaweza huwa linatokea gap linaruka ile price ambayo ilikuwepo Ijumaa utaikuta ina tofauti na price ambayo imeanzia Jumatatu. Hapo katikati hakuna candle, utapaona pana gap tu, tunaziitaga void, pengo. Kwa hiyo sasa, bahati nzuri labda kwamba iruke kwa kwenda juu, inaweza ikaruka hata pips 500. Kwa hiyo sasa pale ambapo imeruka, hata kama uliweka stop loss itairuka pia, haitaingia. Kwa hiyo ulikuwa umeweka labda stop loss yangu labda pips 30, alafu ikaruka ikaanguka chini kwa gap hata pips 500, maana yake utapata loss yenye value ya pips 500. Kama mtaji wako unachomeka kwa pips 500, basi utauchoma. Na upande wa pili pia ni sawa, kwamba inaweza ikaruka upande wa profit, ulikuwa umeweka profit labda pips 100, ikaruka ikaenda kupaa kule ikaenda kutua kwenye pips 1,000, basi utajikuta una pips 1,000. Bahati sisi wengine hatujaumbwa na bahati, yaani kila ukifanya makosa huwa tunaadhibiwa.
Hapo sasa ndio mipango ya Mungu.
Unasema, "Ah, bwana, mimi sinaga bahati," pale wenzangu wanapobahatika. Kwa hiyo kama na wewe uko kama sisi, hautegemei bahati, basi ni kitu tunapaswa kuwa makini kwamba leo ni Ijumaa, soko linafungwa. Edward Okay, Edward, naona kama umeandika sijui betting. Yes, unaweza kama unamaanisha hiki, unaweza ukawa umebeti, lakini issue ni kwamba usibeti. Lakini kwa mtu ambaye ni position trader, kwake yeye maana yake kafanya analysis ya uwezo wa kupredict soko kwamba litakuwa upande wake hata kwa wiki nzima ama kwa mwezi mzima mbele. Kwa hiyo yeye hata stop loss yake waga ni pana, position trader. Take profit ni pana, stop loss yake pia inaweza hata ikawa hata pips 800 hivi stop loss. Take profit labda pips hata 4,000. Kwa hiyo yeye kile ambacho wewe unakiona kwamba limeruka kinyume na mimi upande wangu, yeye anaweza akaona kamtikisiko kadogo tu, kwa sababu position trader pia anatumia mtaji mkubwa ili kuweza kuhimili fluctuation ya price.
Na pia amefanya analysis ya muda mrefu. Wewe pale unapoamka ukafanya analysis ya siku, mwenzako anapoingia sokoni anafanya analysis ya mwezi ama kota nzima ya mwaka, kwamba natarajia price itafika juu huku, anabuy hapa alafu anaiacha. Kwa hiyo yeye hizi intraday fluctuation, intra week fluctuation kwake yeye hazimsumbui, kwa sababu tena kajitrain mind yake hiyo misukosuko kuichukulia kawaida tu. Kwa hiyo ila kwa wewe sasa ambaye sio trader wa design ile pale, unapaswa kuwa makini, kwa sababu kile ambacho mwenzako anakiona ni cha kawaida, kwako wewe kinaweza kikawa ni kilio kikubwa. Kwa hiyo issue ni wewe unachukuliaje hicho kitu, umeamua kuwa trader wa aina gani? Mentor mzuri sio yule anayekuambia bwana wewe uwe kama mimi. Mentor mzuri ni yule anayekuruhusu personality yako na kujenga, kuambia bwana wewe, mwisho wa siku mimi ni intraday, sio lazima na wewe intraday, ila nitakufundisha vigezo vyote ambavyo utakuja kuamua sasa, bwana mimi nitatrade mfumo upi, which is the best, kwamba mfumo upi ambao unafaa kwa wote. Mifumo yote iko sawa tu, cha msingi kila mmoja ufate vigezo vyake. Mtu anayetrade kama intraday vigezo vyake anapaswa avifate. Mtu anayetrade kama position trader, si kwamba sasa mwisho wa mwaka huyu hapa atakuwa kamzidi mwenzake mbali sana. Hapana, mtajikuta tu wote mko kwenye average ile ile, as long as wote ni bora, mtajikuta kwamba wote mnacheza pale pale. Issue tu ni kwamba wewe, je, una uwezo wa kuhimili loss kubwa mpaka uwe position trader? Kwa sababu pia kuna wakati utaliona soko limeenda kinyume na wewe hata pips 500. Je, uko tayari kusema hako ni kamtikisiko tu, ama utakuwa una trade moyo kwamba loss na moyo wako unaumia, profit moyo wako na nani pale mpaka, maana yake unajiangalia wewe, unajipima, bwana, mimi najiona nikiingia na achana nayo, waga sishawishiki. Kuna mtu mwingine ukiingia tu trade muda wote na simu unaangalia kinachoendelea, maana yake unajiinvolve na ile, lakini position trader akiingia anaweza hata asiangalie trade yake hata kwa siku nzima ama kwa siku mbili nzima, na ni mtaji wake ni live. Kwa hiyo ni issue ya personality. Nilijua kwamba mtauliza niwe nani, utachagua we mwenyewe we nani, ila mimi nitakuongoza kwenye kila kitu na nitakwambia mimi natumia hiki kwa sababu ya hii, ila mwisho wa siku sitaki ama sikulazimishi uwe kama mimi, kwa sababu kila mtu ni personality yake. Baraka, naona kwenye WhatsApp umetuma video, huwezi kuongea hapa, manake nikisema tu nitoke hapa nikaangalie, huenda ni ya dharura, nitapoteza.
Hapana, hapana mwalimu, hiyo video hiyo hata haihusiani na unachofundisha.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa nikiunganisha kote kwenye margin, nilisema kwamba kuna margin ni kiasi cha pesa kinachohitajika ili uweze kutrade asset fulani. Nikasema kuna aina mbili za margin, kuna used margin ni kile kiasi kilichotumika kupitia entry ulizonazo zinazoendelea. Free margin ni kiasi kilichobaki kwa ajili ya entry nyingine kama unataka kuweza kuingiza. Margin level nikasema upima kiasi cha mtaji wako kilichobaki kutumika ukilinganisha na kile broker alichokulazimisha kupitia leverage uliyoamua kutumia. Lakini mbele yake kuna margin kabla hatujafika kwenye margin call, margin level ikisoma kubwa, nilisema maana yake una free margin kubwa, hivyo kujihakikishia usalama wa akaunti yako. Margin call ni nini? Hili ni julisho unalopewa na broker wako pale margin level inashuka, inapokuwa imeshuka chini ya 100, ikionyesha equity yako imeshuka sana. Maana yake margin level inakupimia ile equity. Ikishuka chini ya 100 utapata call margin.
Ndio maana kila wakati utakuwa unaiona labda iko elfu thelathini na ngapi, sijui iko ngapi, inakuwaga iko kubwa sana kama free margin ni kubwa. Pale unapopata margin call ni wito wa wewe aidha kuongeza mtaji ili kulinda trade zako zinazoendelea zisiishiwe margin, au kuzifunga baadhi ya trade ili ubaki na trade zinazoendana na kiasi cha mtaji uliobaki. Lakini kuna stop out level. Stop out level ni margin level iliyosetiwa na broker ili kuzifunga trade zako pale loss yako itakapokuwa imemaliza ama inakaribia kumaliza kiasi chote cha mtaji wako. Maana yake hiyo ni level ambayo imesetiwa na broker. Kuna broker mwingine huwa hakusubiri mpaka ubaki zero, kwa sababu kama soko liko kasi, yakisubiri mpaka zero inaweza ikapitiliza hata negative 5. Kwa hiyo anakukatia ikiwa bado bado labda una bado hata moja haijafika, maanake huko labda ulikuwa na dola 100, loss ikafika 99, anazikata zote trade zako ili usije, anajiweka kwenye usalama zaidi. Kwa hiyo akishazikata zote utabaki na balance ya moja. Maana yake broker wengine wanajilinda wao zaidi kuliko kuna nini. Yes, Pascal, nimeona umenyosha mkono.
Hapa
Ndio.
nahisi hao mabroka wanatumia maroboti.
Ah, yes, ni system ambayo iko automatic, ndio robot nafikiri inaitwa.
Maana hicho kitu kinanifikirisha kwamba kwa mfano broker anakuta na hata watu hata 30 au 40 na watu lese kwa mfano wana trade kwa wakati mmoja, sasa inakuwa ni nahisi ni ngumu kuna nili kukata. Kwa kumbe hiyo issue itakuwa ni automatic.
Ah, hawafanyi manual, ndio maana hata ukiingia tu trade yako pale margin level itaanza kusoma ni asilimia ngapi, sijui nini nini, vyote hivyo vilivyomfanya iweze kunani, hizo calculation zote zinaenda mpaka kwamba ameiseti kwamba ikifika hivi ikukatie direct automatic.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo yeye mwisho wa siku ni kama nilivyokuambia kipindi kile ambacho tunaongelea leverage kwamba lengo la kukusaidia na kusaidia pale tu unapokuwa kwenye nyakati njema, unapokuwa ukijiendesha ili ujiendeshe kwa profit, ila pale unapokuwa ujiendeshi kwa profit ndipo utajua kwamba broker sio rafiki yako. Broker na yeye anaangalia maisha yake, anaangalia mtaji wake, sio sasa kwamba ujiendeshe na maloss yako ayaache akaanze kula kwenye upande wake, kwamba akulipie yeye hizo loss ambazo utazitengeneza. Hapana, system yake itakuacha, ni kama kivuli. Kivuli kiko na wewe kipindi kukiwa na nuru, ila nuru ikiondoka, ukiwa gizani utabaki peke yako, kivuli chako kitakukimbia. The same hapo kwamba broker ni mzuri kwako ukiwa unaenda na profit, ukiwa unajiendesha kwa profit, ila yuko very strict pale ambapo utajiendesha kwa loss, system yake itakukatia pale ambapo loss yako itakuwa inakaribiana ama imefika sawa na balance ambayo umedeposit ama balance ulionayo, atakata. Hatakubali ujiendeshe kwa negative, kwa sababu kujiendesha kwa negative maana yake hizo gharama za makosa yako anazibeba yeye, hata kubebea. Kila mtu atabeba mzigo wake. Kuna swali mpaka hapo kabla tujahamia kipengele kingine?
Hapana.
Na kipengele ambako kako crucial kidogo, nilikuwa natamani mngekuwa wote, namjua Daudi katamsumbua. Ni kipengele cha time frame, kuzifahamu time frame na namna ya kuzitumia. Sasa sijui tuahirishe, tumsubiri naye tuendelee kesho, kwa sababu pia dakika zetu tumebaki kama na dakika 20 hivi mpaka kipindi kiweze kuisha, ama tuendelee, atasikiliza video.
Huku kwingine nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu ni maelezo, hayana mahali ambapo utakuwa unamuonyesha bonyeza hapa, kwambia bwana, skrini yangu hayo, hata kwenye video sioni hapo hivi. Ndio maana nahofia kidogo, ila kama natasikiliza nyie.
Hapo sasa hapo sasa Hapo sasa mwalimu, hapo ni busara yako tu.
Eh? Nafikiri ili nisije nikawachomesha nyie au mimi nikanani, ili niliamue mwenyewe. Nafikiri kwa sababu ni darasa la pamoja na mwenzetu katoa kama excuse, tumsubiri tu nani, twende kwa pamoja hiyo kesho, tuanzie hapa kwenye time frame. Haya mengine yalikuwa ni maelezo, sikuwa na wasiwasi sana kwamba hata kama asipoona akisikiliza ataelewa, ila huku kwingine time frame ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, na time frame ndipo inapoanza kuchuja kwamba nani atakuwa position trader, nani atakuwa intraday, nani atakuwa scalper wa kuingia dakika 2 ameshatoka. Maana yake time frame au unayochagua ndio inakudefine wewe personality yako ni ipi sokoni. Kwa hiyo nafikiri tu tuishie hapa. Vitu ni vingi ambavyo tumeviongea ni vya maana pia, ambavyo vingine vitakutafakarisha, vingine vitakufanya uweze kuvirudia, kuvifanyia mazoezi zaidi, na hapo hatujapoteza. Nafikiri tu tukutane kesho, sawa jamani?
Sawa mwalimu.
Mazoezi, fanyia mazoezi kila ambacho tumejifunza leo. Utakuwa ukiseti pale, sijui ni buy stop, sell stop ama oda yoyote, cha msingi iwe na exit order, iwe na take profit na stop loss, ambacho sasa ndio zoezi la siku ya leo. Nilisema kwamba fanya mazoezi mengi sana, kosea sana kupitia demo, ili hayo makosa usije ukayafanya pale utakapoanza kutumia mtaji wako live. Kwa hiyo issue fanya kila unapopata chance. Najua mnaenda makazini, ila kila ukipata chance we bonyeza, tuma screenshot kwamba hiki nimekifanya, tutaona mimi na madam. Kama madam nitakuwa nimetingwa, madam atakuwepo kwa ajili yenu.
Halo, halo.
Pasco, unanisemesha?
Eh, ndio, ushaondoka.
Ndio. Ah, sijaondoka, sijaondoka mazima, naweza nikarudi tu.
Kwa mfano ni, Nasema kwa mfano yetu nanili,
Eh?
kwa mfano nilichotuma jana,
Kelele. Unasema?
Kuna ile zile nanili trade mbili nilizituma jana.
Ndio, ndio.
Ah, kwa ulivyoziangalia uliona hazina shida?
Kimsingi kama zingekuwa na shida zingegoma, ingekuzuia. Niliwaambia ukifanya makosa haitakuruhusu hayo makosa kama umeseti vibaya. Yaani ukiona imekubali tujue uko sahihi, ila hatujafika sehemu ya kwamba stop loss sehemu sahihi ya kuweka ni wapi, kwamba ni pips ngapi, ni riski.
Hiyo ndio.
Huko hatujafika, maana yake huko ni mambo ya analysis. Sasa umeshajua sasa ile market dynamic, market structure nzima umeshaijua, ila kwa sasa hivi tunajifunza tu vipengele kuvitumia, kwamba kama unaweza kuseti stop loss, unaweza kuseti take profit, maana yake huko mbele sasa unafundishika vizuri kwamba nikisema tu bwana stop loss inazingatia hiki hapa, ila sasa hivi hicho cha kuzingatia hapana, zingatia tu kwamba stop loss inakaa mahali sahihi, kama umebuy inakaa kwa chini, take profit inakaa kwa juu, na ukikosea ukachanganya take profit ukaiweka kwa chini, stop loss kwa juu, itakataa, haitakupa ile kibatani cha kubonyeza sijui kuplace order yako, itagoma. Maanake utapaswa urudie. Kwa hiyo ukiona imekubali ujue ulikuwa sahihi.
Sasa
Umeongeza kitu hapo mwalimu.
Eh?
Hapo ni kama umeongeza kitu. Kwa hiyo sell ina nani zake na buy ina nani zake.
Ah, sijui Mike,
Order ukiplace order ya kubuy na ukiplace order ya kusell, hivi vyote vina nani zake tofauti.
nahisi kama mmesogeleana sana na Pasco device zenu, naisikia mara mbili, yani nakuwa siwapate vizuri na, inakuja kwenye mwangwi.
Labda ujitenge naye kidogo afu uulize swali.
Ah, basi basi.
E, hapo sawa, Hapo nasikika vizuri hata hivyo.
Nimesha nani. Yaani Nachokisema
Ndio,
kwa mfano kama oda yako ni ya buy,
ndio.
Ina maana hii ina nani, ina oda zake, exit na entry zake.
Ni sahihi.
Na kama oda
Yani setting zake ziko tofauti na oda ya sell.
Ya,
Yeah. Oda ya sell stop loss inakaa juu, take profit inakaa chini ya price ambayo umeingilia. Oda ya buy stop loss inakaa chini ya price uliyoingilia, take profit inakaa juu.
Kikubwa ni
Ukichanganya havitakubali.
Kikubwa ni kuelewa tu kwamba take profit ina maana unataka upate faida kwenye unachokifanya. Ina maana kama umebuy, ina maana take profit unataka uone price inapanda, si ndio?
Ya, maana yake kama umebuy maana yake unataka utoke sokoni kwa kuuza kwa bei ya juu kuliko ulionunulia wewe.
Na kama umesell, ina maana unatamani uone bei imeshuka.
Sahihi kabisa.
Eh? Ah, okay.
Ya.
Kwa hiyo ina maana take profit ya kwako pamoja na ile nini nini loss nini na stop loss, ndio hivi vigezo utakavyokuwa unaangalia kwamba stop loss unajaribu kuzuia usipate hasara sana, si ndio?
Na stop loss. Stop loss. Mm. Eh,
Okay, Hapa
ndio. Maana yake hasara kwa mtu aliyesell ni pale price itakapoanza kwenda juu kuliko alipoingilia.
nahisi kama
Ndio maana price inakaa juu, stop loss inakaa juu, I mean.
Okay. Haya bana mwalimu.
Haya, siku njema jamani.